Yes, tuendelee kusonga mbele ndani ya kitu safi kinaitwa Hearts Feeling kutoka ndani ya MVC Magic Voice, niite DJ Junior Flavor himself.
저에게 심장 주시
Binti anasema nashukuru sana kwa kunipatia moyo wako mimi. Naishi vizuri, naendelea kuishi kwa amani. Kwa binti ameshagundua kwamba yeye huyu ndio aliyempatia moyo. Lakini sasa hajajua kwamba huyu binti wakati anatoa moyo alikuwa na mchumba, na mchumba huyo ndio yeye kamchukua leo. Hatari kweli kweli.
앞으로는
Nitaendelea kukutembelea mara kwa mara, mara kwa mara.
그리고
Na kingine
저
anaendelea kumwangalia babake.
성함이 어떻게 되시?
Hivi jina la mwanao anaitwa nani?
아드님
Mwanangu anaitwa, sasa anawaza.
혜원인 걸로 알고 있습니다.
Hakikisha kwamba anawakutanisha kihivyo, aseme chochote kile, ili jambo liwe siri. Mzee anaendelea kuficha.
이름은 무슨
Haina haja ya kujua jina lake, ila tu atafurahi kwamba kwa sababu umekuja kumtembelea.
인사하러 찾아온 줄.
Haina haja ya kujua. Mzee akamficha jina.
자, 그만 내려가죠.
Tuondoke sasa, pengine utachelewa.
안 늦겠어요?
Kwa hiyo kamficha jina mpaka sasa. Binti anatamani kweli angelijua jina la huyu binti, lakini anaendelea kuzipiga hatua. Huyu jamaa ina maana muda wote alikuwepo hapa na alijificha. Kwa hiyo amegundua kila kitu, ukweli wote wanasema mkali wanamuita Minho ameugundua.
미안하네요.
Najisikia vibaya kwa huyu. Siku ambapo anapoteza maisha ndio siku ambapo mimi nazaliwa upya.
정말
Najisikia vibaya kweli kweli. Sasa ndipo anaunganisha talenti kweli, ndio maana ubinti siku ya leo ndio alikuwa, yani siku kama hii ya leo alifanyia transplant, manake moyo wake uliweza kuwekewa, aliwekewa moyo wa mtu mwingine.
오늘
Kwa hiyo pia wakawa hawajaonana.
정말 감사.
Nashukuru nitakutana na wewe hivi punde.
아침에 마음
Kwa hiyo mzee akaendelea kuficha hili jambo.
역시 아저씨 만나러 오길 잘한 것 같아요.
Basi nafikiri itakuwa ni idea nzuri kwa ajili ya kuweza kuja kutembelea hapa.
정말
Hili jambo linanifanya mimi pengine kujisikia vizuri zaidi. Nimefurahi kusikia hivyo.
다음에도 인사드리러 종종.
Basi nitaendelea kukutembelea mara kwa mara. Yaani binti ile jina sio kwamba alijui, analifahamu, ila hajui kama lile jina analifahamu.
자주 찾아오라고 한
Nafikiri kwamba nimekuwa mjinga mara kwa mara.
말씀을 부린 것 같아요. 앞으로 혜원 씨는
Sahau juu yetu sisi na uishi maisha yako tu, nafikiria itakuwa ni bomba zaidi.
아저씨,
Lakini kwa nini iwe hivyo?
오늘 이렇게
Mke wangu na mimi tumefurahi sana kwa sababu leo umekuja kututembelea.
해요.
제가
Naona kama vile naishia kuwaumiza nyinyi, si ndio hivyo eh? Kwa hiyo mama kila anakwenda anahisi kwamba anaendelea kuumiza watu. Ili jambo sikulifikiria.
너무
Samahani, nilikuwa najifikiria mwenyewe tu, nilikuwa sifikirii watu wengine. Hainun.
우리 죽은 나이의 몫까지 더 행복하게 살아주
Mimi mwenyewe natamani kuishi na kufurahia pamoja na mwanangu, lakini
영원히 하는 힘이 됩니다.
hii inamfanya pengine mke wangu aweze kuwa na uimara. Naelewa,
아저씨.
lakini mzee,
버스 와네요.
naona basi iko hapa. Kwa hiyo binti inabidi achukue basi aweze kuondoka. Hii ni hatari sana. Mambo yameendelea kuwa mazito kweli kweli. Mkara anamwita Minho amechanganyikiwa kwamba moyo wa mwanamke anayempenda bado unaendelea kudunda katika kifua cha mwanamke mwingine, afu huyo mwanamke ndiye anayempenda. Kachoka mjomba, kachoka tena kachoka kweli kweli, na inabidi alimwahidi binti atakutana naye jioni. Hebu tuangalie sasa. Anapiga simu, baba,
미안합니다.
아니 왜 왔다면서?
mbona umeondoka bila hata kuniona?
저기,
Sawa.
어머니가 아직
Mama aliniambia juu ya Unie, alitoa moyo wake kwa mtu.
기증했 게 사실인가요?
Ni kweli eh?
그래, 자네한테 말한다 하면서
Ndio. Nilikuwa namaanisha kutaka kukuambia yule mtu aliyepokea moyo wake
그 사람이 혹시 심혜원 씨예요?
ndio anaitwa Shim Haiwon.
맞습니까?
Ni kweli eh?
Anamuuliza baba mkwe wake. Hapo baba mkwe aliambiwa afiche. Sasa tu hii jibu alilolitoa ni jibu lipi? Huyu mjomba anashusha simu. Amechoka kweli kweli. Mwanamke ambaye anampenda kwa sasa ndio mwenye moyo wa yule mwanamke ambaye alikuwa anampenda. Hatari sana.
여우가 시집가는 건가?
Anamkumbuka yule mwanamke kuliko maelezo. Na huu ndio udhaifu ambao jamaa anataka kuutumia ili kuhakikisha kwamba anasababisha matatizo makubwa, ili kuwatenganisha kati ya huyu jamaa pamoja na yule binti. Nini hatima ya mchezo? Hii ni episode ya 60, tuendelea kusonga mbele. Anamkumbuka vile alivyokuwa kukutana pale na siku alivyokutana naye pale. Kwa hiyo kumbe siku alipokutana naye pale alikuwa anatoka kwa ajili ya kwenda kutembelea ile familia. Na hapo ndipo ambapo imekuwa ni matatizo. Lakini kila alipokuwa kukutana anashangaa moyo wake ulikuwa unadunda.
가슴이 뛰네요.
Kila anapokuwa akimwona yeye mwenyewe anachanganyikiwa.
된
Sasa ndo anaunganisha yale maneno, yani kwa hiyo manake moyo wa binti upo bado una survive, na ndio maana labda yule binti anaendelea kumpenda sana huyu msela kwa sababu tayari ule moyo ulikuwa umeshaingia katika mahusiano na huyu jamaa. Sasa shida iliyopo kwake mjomba, si hili jambo atachukuliaje hii situation iliyopo? Anamechoka. Mama anamsubiria mpendo wake ili aje wakutane, kwa sababu walipanga watakutana jioni baada ya safari yake huko atakapokuwa ameenda. Kumbe hajui kwamba walienda safari moja na walienda sehemu moja. Kila akimpigia simu jamaa, jamaa ndio hivyo apokee simu. Kila anapokuwa anajaribu kupiga simu jamaa ndio hivyo simu mara haipatikani. Leo kuna keki hapa nini? Mama amepita pita katika duka hili. Anakumbuka ambavyo alivyokuwa akisherehekea na ile familia, ambavyo walivyokuwa akimpenda. Leo ile familia tena inabidi aiache, kwa sababu kila atakapokuwepo karibu na ile familia, mtoto wa ile familia atataka aweze kumuoa, na mwisho siku akikataa ataendelea kuumiza ile familia. Kwa hiyo anaikumbuka sana na anasema samani, nini kifanyike sasa? Mama anaendelea kuwa na matumaini.
너무 귀엽죠?
Basi mambo yanaendelea kuwa mambo.
근사한데?
Hii itakuwa nzuri kweli kweli.
형아!
Hawa wamekuja hapa.
이제 와!
Mbona imechukua muda mrefu sana? Jangmi, haya yote yanatokana nini?
아, 제가 실력 발휘를 좀 했습니다. 예? 오늘이 저 혜원 씨
Yote ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakutakia siku njema ya kwako kuonekana kuwepo katika kuzaliwa upya. Hapa vipi?
뭐 그럴싸한데 맛은
Nakwambia tumejitahidi kweli kweli kuandaa kitu kizuri. Usijali.
언니, 혹시
Jangmi, Dang Popong. Ah.
고마워요.
Nashukuru.
정말 고마워요.
Nashukuru sana.
혜원아, 이렇게 좋은
Haiona. Sasa kinachokufanya ulie wakati katika nafasi kama hii ya furaha ni nini?
너무 좋아서.
Kwa sababu nina furaha kweli yani. Jamaa ameamua kwenda nyumbani tu sasa kutulia. Hakuamini hili tukio. Wakati siku hiyo alimwahidi mwanamke kwamba atarudi mapema na watakuwa pamoja. Minho
저 혜원 씨 집이니까 빨리 연락해.
kila akijaribu kumpigia jamaa ndio hivyo hapatikani.
민우 녀석 아무래도 좀
Mimi naona kama vile jamaa amechelewa.
저, 우리 먼저
Mungu wangu. Tule tu kwanza, haina haja ya kumsubiria.
그래도 민우 씨 와.
Lazima labda tumsubirie. Tungemsubiria ingekuwa bomba zaidi.
되지 뭐.
Lakini labda tunaweza kutunza vitu vingine kwa ajili yake. Atakapofika basi mambo yatakuwa vizuri. Kwa mama ndio hivyo.
그러니까
Basi poa, wacha tule tumtunzie vingine.
알아서들 민우 먹을 거 양심껏들 남겨놓읍시다. 응?
아유,
자, 드시.
Hakuna shida.
아, 아무튼
Lakini huwezi amini jamaa kuja mpaka muda huu. Basi kama kawaida, kwa heri, bye bye bye. Ndio hivyo tena.
너무 걱정하지 마.
Usiwe na hofu sana.
연락 올 거야.
Atakupigia tu, usijali.
가자, 응?
Turudi ndani. Mama anaendelea kuwaza na kuwazua. Hivi jamani nini kimemsibu? Alimwahidi wataonana jioni, wasielekee siku hiyo. Lakini sasa mbona huyu jamaa mpaka dakika hii ikafikia hatua mpaka muda wa kulala. Mama hakulala, anasubiria simu. Simu ya jamaa hajapiga mpaka dakika hii hapa. Akipiga simu ya jamaa, jamaa hapatikani. Jamaa mpaka sasa hivi naye hajalala. Anaendelea kuwaza hii mambo how inakuwaje? Kumbe mwanamke wake alitoa moyo wakati akiwa katika hali mbaya. Moyo wake ikabidi uchukuliwe kwa ajili ya kuweza kupewa mtu mwingine. Ina maana alimpoteza mpendo wake kwa ajili ya kuokoa mtu mwingine.
Mpaka siku iliyofuata tena asubuhi yake mama anasubiria simu, jamaa ndo kwanza hajapiga simu mpaka sasa hivi.
일어났어?
Vipi habari yako?
너 밤샌 거야?
Na maana umekaa hapo siku mzima?
민우 씨한테 아직
Minho hajakupigia simu mpaka sasa hivi? Ndio, mama anaumia kweli.
어떡하냐?
Hivi jamani, ni kilichomsibu?
야, 민우 씨인가 봐.
Na imani atakuwa ni Minho. Mama akawa na hamu kweli ya kumuona Minho. Alienda kufungua mlango kwa furaha kweli kweli akijua ni Minho. Anakuja kukutana huyu mtu hapa. Toba. Balaa ile. Oh, mbona nuksi tu zinaendelea.
잘 드세요.
Ametembelewa na mama mkwe wake alikuwa anatarajia kuwa mama mkwe wake wa zamani.
네가
Nilifikiria kwamba
어젯밤이라도 우리한테 와서
umekuja kutuomba msamaha ile usiku uliokuwa umepita.
너
Lakini Haiwon,
혜원이 맞니?
mbona umekuwa mtu tofauti na yule nilikuwa namfahamu?
어디 한번 말해.
Niambie.
혜원아, 지금이라도 잘못했다
Hivi kwa nini unashindwa kufanya hili jambo kulibadilisha?
후회한다고 하면 다 용서하고 이해해줄게.
Hakika mimi nitasahau yote na nitakusamehe. Hakika haina haja ya kujutia.
우리한테 돌아오고 싶은
Inabidi urudi kwetu sisi. Tafadhali nakuomba, tafadhali. Nakuomba, nachokuomba ujaribu kuelewa hilo. Ndio masuala ya kupewa mioyo ya watu. Unapewa moyo wa mtu ambaye alishaga mpenda mtu mwingine, unashangaa unampenda hivyo hivyo. Tabu sana hizi mambo.
돌아갈 수 없어요.
Anasema kwa kweli mama, samahani, siwezi kurudi kabisa, siwezi kurudi.
용서받을 수 없다는 거 알아.
Najua siwezi kusamehewa katika hili nililolitenda, lakini mama,
저 그 사람 사랑.
mimi nampenda mno huyu jamaa, sielewi si kwa nini. Yaani nimechanganyikiwa, samahani mama, ukweli mimi nampenda Minho kuliko maelezo. Mapenzi?
민우 그 사람 사랑.
Unasema kwamba unampenda Minho.
혜원이 너
Mbona umeenda mbali sana? Inafikia tu unajua umeenda mbali, huwezi ukampenda mwanaume ambaye tayari alikuwa yani ameingia kwenye uhusiano wa kimapenzi na mwanangu wa kike Jang'a.
너 아끼고.
Maana unapofanya hivyo unamuumiza Jang'a ambaye ni rafiki yako direct katika hili.
그런데
Lakini kwa nini unafanya hivyo?
저가 좋아하는 거 뻔히 알면서도
Unatambua wazi kabisa Jang'a anampenda Minho. Ina maana wewe utakapoendelea kuwa na Minho maana yake unamuumiza. Basi sawa, sahau juu ya Jang'a.
네가 정재한테
Fikiria juu ya Jangjae naye pia. Naye pia unamuumiza, yani umeumiza watu wawili katika familia, bado na sisi unaendelea kutuumiza. Angalia, amejitahidi kadri ya uwezo wake kuhakikisha kwamba anaokoa maisha yako. Leo hii unamgeuka kiasi hicho. Unajua kiasi gani jamaa ambavyo alivyokuwa anafanya kila kitu, yani mwanangu amejitahidi.
그럴 수가 있어?
Amekuwa na moyo mzuri kweli kweli, lakini wewe umekuwa na moyo wa ajabu sana. Ndio hivyo. Shida ni moyo. Niambie wazi kabisa. Hayon, niambie wazi.
그 사람 어디가 그렇게 좋아?
Hivi kitu gani huyo Minho anacho? Kitu gani ambacho anacho special ambacho yani mwanangu hana au familia yangu hatuwezi tukakupatia wewe?
그 사람
Niambie kitu gani ambacho hana yule mwanangu alafu huyo Minho anacho?
속 시원하게
Niambie sasa hivi mapema. Mama mkwe huyo. Mama tafadhali, acha kuwa na hasira. Anampokea mwinga wake ambaye alikuwa anahitaji kabisa aweze kuwa mwinga wake, lakini mwinga amebadilisha mawazo. Mwambie mama, samahani, mimi mwanao simpendi kabisa kwa sasa hivi. Sitaki hata kuwa naye na nampenda mtu mwingine. Mama anasema this is so sad, yani mbaya kweli.
민우 그 사람
Yani sikuweza kutegemea unatuchukulia sisi hivi leo eti kwa sababu ya mtu mmoja tu anaitwa Minho.
이렇게
Mungu. Mama anashangaa, haya mapenzi hajawahi kuyaona. Kuanzia leo wewe sio sehemu ya familia yangu tena. Kwa mama anamtoa kabisa kwenye familia yake.
얼굴 볼 생각도 하지 마.
Tena usio kafikiria tena kuja kuniona mimi. Na kuanzia leo sitaki hata kukuona. Mama anamtoa kabisa rasmi huyu binti katika familia yake. Asije akasubutu tena kuja kuiangalia familia yake au kuja kumuona yeye. Binti atafanyaje? Anamuita mama, mama tafadhali. Mama tafadhali. Usiniite mama mimi. Wakati ule Minho asubuhi naye anakuja, ambaye naye huyu huyu alikuwa anatarajiwa kuwa kama mkulima kwenye familia yake. Mama amechoka. Anamuona huyu Minho.
유민우 씨.
Wewe ndo Mr. Yuminio.
근데 정말 나쁜 사람.
Hivi sikuweza kutegemea kama ungekuwa ni mtu wa ajabu. Nilikuwa najua ni kijana bora, kijana mzuri. Lakini umemuumiza Jangjae, umemuumiza pia hata mtu ambaye ni muhimu katika maisha yako.
우리 가족.
Hivi wewe mtoto umelelewa familia ipi sasa? Ujaribu kujua hata utu.
우리
Familia yangu
이제 혜원이 안 보기로 했어요.
kiukweli imemtoa huyu binti katika maisha.
원하던 상황인가요?
Hiki si ndio ulikuwa unataka kwamba uwe naye wewe tu?
자식처럼 지내더니
Ulikuwa unataka kutenganisha watu, si ndio maisha yako kutenganisha watu eh?
되니까 기분 좋아요? 네.
Basi unajisikia vizuri eh? Analaumiwa jamaa. Aendelee kujisikia vizuri.
덕분에 정말 좋은 거 배웠네요.
Ila nimejifunza mengi kupitia wewe. Hautaki kumlea mtu ambaye sio wa kwako kama wa kwako.
형 없다는 거. 어머니,
Mama tafadhali, nisikilize tafadhali.
했어.
Wewe usinishike huko.
이민우 씨하고는 얼마나 잘
Naona mna furaha sasa hivi. Naona mna furaha.
기름을 쏟게 하고
Baada ya kutumiza sisi vya kutosha na mnafurahi kutuona tunaendelea kuumia. Nyinyi wawili mna furaha.
봐.
Basi muendelee kuwa na furaha. Mama akaondoka. Binti anamfuata, yule alikuwa ni kama mama yake aliyemlea. Alikuwa anampenda. Mama kaingia kwenye gari tayari katembea. Wakati huo Minho ndo kwanza anaendelea kulia na ya kwake moyoni, anakuta huku tena kuna tatizo jingine na inabidi awe faraja kwa binti. Kwa hiyo akianza kumkurupukia tena na binti itakuwa ni tabu. Ilibidi afanye kitu kimoja tu, amkumbatie. Japo ameshagundua kila kitu. Mama siku hiyo kwake ikawa ni siku mbaya sana. Lakini hata Minho pia mwenyewe alikuwa na mawazo mengi.
혜원이 민우 씨 안 온다고.
Yaani Hanuoni alikusubiria usiku mzima, ulikuwa wapi?
많이 기다렸어.
Alifanya hivyo eh?
그럼요.
Ndio, nakwambia huwezi amini, hakulala mpaka asubuhi, penyewe ameamka anasubiria simu yako.
어머님이지 누가
Na aliposikia mlango unafunguliwa akajua ni wewe. Cha ajabu akaenda kuwa ni mama yake na huyu mjinga.
저 작업 되니까요. 민우 씨가
Inabidi ujaribu kumwangalia sana huyu binti, anakupenda eh?
부탁할게요.
Nakuomba tafadhali. Jamaa mwenyewe ana ya kwake kichwani, sasa anawaza akimuingizia na binti tena hayo ya kwake ni kama kumvuruga. Kaambia kidogo kinywaji basi tafadhali. Kabidi ajaribu kumeza ya kwake basi aweze kumfanya binti afurahi kidogo angalau.
정말 미안.
Samani, yote ni makosa yangu.
다 내 책임이에요.
Yote ni makosa yangu haya.
그게 왜 민우 씨 책임이에요?
Kwa nini unasema ni makosa yako?
그런 말.
Tena usiongee maneno kama hayo tena, umesikia? Asiongee maneno kama hayo tena. Asisubutu kuongea hivyo.
저 민우 씨 만났어요?
Vipi ulimuona uni haya eh?
잘 만났어요?
Nadhani ulienda kumtembelea vizuri eh? Jamaa anasita kuongea.
잘해줬어요?
Ulimwambia juu yangu mimi eh? Anashindwa kudanganya, anabaki kulia, anamweleza tu ndio nilimwambia. Nilimwambia mengi juu yako. Huyu jamaa amefanya makusudi.
다녀오시는 거예요?
Hivi mama ulienda wapi? Mama, sina kuuliza. Mama ana hasira. Nilienda kumwangalia Haiwon. Nikaenda kumuona.
저럼 귀하게 키워놨더니
Nilikuwa nimemlea mimi kama mwanangu, nilikuwa nampenda kweli kweli. Lakini yule mwanamke ananiambia ujinga ujinga tu.
어머니가 거길 왜 가요?
Lakini mama, ulikuwa huna biashara kule.
내가 못 갈 데를 가니?
Sikiliza, huna haki ya kuniambia hayo.
만약 자격도 없는 애미니?
Wewe kelele.
그런다고 뭐가 달라져요?
Unaonekana unaanza kuvunga, yani huwezi ukabadilisha chochote kile. Nini? Yule mtoto mbona umekuwa ajabu hivyo?
뭔 짓이
Mbona unamfanyia hivyo mama yako mzazi wewe? Kwa sababu ya Haiwon. Yaani huyu mwanamke mbona amekuchanganya akili?
사실이잖아.
Mama yako mzazi unaanza kumtukana.
어머니가 뭐라
Mama, vyovyote itakavyokuwa utakavyosema, mimi lazima nimuoe yule binti.
혜원이랑 결혼합니다.
Nini? Jangjai. Yaani mama wewe fanya utakavyofanya, ila mimi yule binti nitamuoa. Sasa anasema atamuoa. Mama pale pale ikabidi azime. Nakwambia hali ni mbaya. Mambo yanaendelea kuwa mambo. Mjomba atafanyaje? Anataka afanye kitu mradi amrudishe mchumba wake, lakini wakati ule mama anamwambia amsahau kwa sababu yule mwanamke anapenda mtu mwingine.
괜찮겠어요?
네.
Vipi?
텐데요.
Kazi imeenda vizuri eh?
그래요.
Basi sawa. Hakuna shida. Haya, wanatoka tayari, anakuta wanaondoka. Sasa sijui ataweza kuongea nini huyu jamaa hapa. Hebu tukutane katika episode inayokuwa inafuata ili tuweze kuangalia mambo yanakuwaje. Atafanya nini jamaa? Atataka kumchukua Nini hatima ya mchezo? Kitu safi kinaitwa Hearts Feelings. Tukutane next week ndani ya MVC. The Magic Voice, niite DJ Junior Flavor himself, kama kawa kama ada katika burudani. Chuma kinaendelea kurindima. Nini hatima ya mkali unamuita Minho? Atafanya nini? Bye bye.